Wengi nchini wanakabiliwa na tatizo la kupata tiba hasa wanapokumbwa na magonjwa sugu au yasiyokuwa na tiba.
Na wengi huachwa solemba hospitalini huku madaktari wakishindwa kuwahudumia zaidi kutokana na kuwa tiba imeshindikana.
Na mwanahabari Nimrod Taabu anaangazia pandashuka za wagonjwa hawa na hisani ya wauguzi ambao hujitolea kuhakikisha wanapata utulivu hata ikiwa wanaangamia.
Hospitali ya Rufaa ya Kenyatta huhudumia wagonjwa zaidi ya 3,000 kila siku. Wanaotafuta tiba hapa huwa wagonjwa wa kutwa na wale ambao lazima walazwe. Tunaanzia katika wodi ya watoto. Maxwell Mbugua analiwazwa na babake mzazi. Kitanda chake ndicho cha kwanza katika wodi hii. Kama watoto wengine, Maxwell aliraushwa na miale ya jua katika chumba hiki. Babake anaturuhusu kufanya mahojiano naye. Anatuarifu kuwa Maxwell alianza kuugua Aprili mwaka uliopita.
Nilifika pale nikaelezea daktari, akaniambia kulingana na mtoto wanaweza mpea tu zile dawa za kutuliza tu uchungu. Saa alipewa zile mandawa, tukarudi, kurudi tu nikaona mtoto haendelei vizuri.
Baada ya miezi kadhaa ya kumpa dawa ya kumaliza makali ya maumivu aliyokuwa nayo, Samuel aliamua kutafuta usaidizi hospitalini.
Na wakati walichukua zile vipimo, daktari mwenye alikuwa hiyo wakati akaniambia sisi tunachukua vipimo lakini kenye tunaona hatuko uhakika ya kenye tunaweza kuelezea. So wakaniambia kenye tutafanya, daktari mkubwa akakuja akaamua lazima afanyiwe ile inaitwa bone marrow, ili wachukue damu kutoka hapa, ili wajue, wakichukua ile damu watajua shida ni nini.
Hatimaye uchunguzi wa kina ulifanywa na Maxwell akagunduliwa kuwa na saratani ya damu. Babake na mamake wakafadhaika.
Kuna mmoja tu nilisikia akipitisha akasema, hii mna shida mkifanya mnafaa kuwa mnaanzia matibabu, maana naona hii kama ni leukemia. Unajua mimi hiyo wakati siko nimeshikanisha leukemia ni nini. So mke wangu akanipigia simu akaniuliza, mtoto anaendeleaje, umeambiwa kwaje? Mimi nikamwambia kitu nimesikia wakisema leukemia, lakini mimi sijui leukemia ni nini, nitagoja niambi. Akapiga dua akaniambia usiseme hiyo. Nikamuuliza kwa ni nini? Unajua inakuwa ni kansa ya damu.
Kwa majuma kadhaa alilazimika kuangaliwa kwa saa 24 na wauguzi wanaotoa huduma ya tiba shifa. Tiba shifa inahitaji umakini wa wauguzi, hasa wakati ambapo tiba inayohitajika imeshindikana. Wauguzi hujaribu wawezavyo kumshauri mgonjwa au jamaa zake kuwa licha ya tiba kushindikana, lililobaki ni kutoa tiba yenye utulivu, yaani kupunguza maumivu, kupunguza msongo wa mawazo na ushauri iwapo hali itageuka na kuwa mbaya.
What we do in palliative care is to give realistic hope. So realistic hope means we examine the issues that the patient is going through. So if it's an illness and we've gotten to a point where we cannot cure it, rather than saying there's nothing more we can do for you, the language we use is to tell the patient we are not able to cure this disease. So if we are not able to cure the disease, what other options of treatment are there?
Jacqueline Wanjiku na mwanawe Marcus mwenye umri wa miaka 4 wamekuwa katika hospitali hii mara kwa mara. Safari yao maishani imekuwa maeneo mawili tu, nyumbani na hospitalini. Nakutana na Jacqueline akijiandaa kumwamsha mwanawe asubuhi. Marcus amelala na kukingwa na kifaa hiki maalum. Kwa ustadi, mamake anaondoa kifaa hicho na tunakutana na Marcus kwa mara ya kwanza. Ngozi yake imechibuka karibu kila sehemu. Kuna vidonda vinavyovuja damu tu au kutoa maji. Amini usiamini, Marcus alizaliwa akiwa na hali hii.
Nilimzalia Coast General Mombasa, na nikimzaa mkono yake ya right ilikuwa imebambuka hapa hivi na mdomo yake ilikuwa inatoka damu. After siku 2 blister zikajaa mwili, zikaanza kutoboka. Since then amekuwa hivyo.
Na hapa kuna friend yako. Baada ya madaktari kushindwa kutambua tatizo la Marcus, mamake alishika kiguu na njia na kutafuta usaidizi katika hospitali ya Kenyatta. Hapa alipewa uhalisia wa mambo.
Then kukuja hapa ndio tukaambiwa inaitwa epidermolysis bullosa, ati ni jinsi zake, ati amezaliwa grow sasa na hiyo condition, ati ni kama venye mtu wa albino anazaliangwa na albino haezi change.
Ugonjwa wenyewe huanza kama majipu ambayo hufura na kujaa maji na damu na kisha kutumbuka na kuacha vidonda vikubwa visivyopona. Yamkini ngozi ya Marcus ni kama ya mtoto aliyeteketea moto.
Ili kumpa utulivu, Daktari Hana alishauri kuwa alale kwenye shiti na kukingwa na kifaa hiki ili asipate majeraha. Mtoto huyu tangu azaliwe hajawahi kuvaa nguo, na mamake ameanza kufedheheshwa na hali hii ya kuwa na mwana ambaye hawezi kufanya chochote ila kusalia kitandani.
Uchungu anao ukienda kumuosha, hata kumuinua huwezi muinua, ukimuinua unatoka na nyama yake. Kwa hata akiwa mdogo ile kushika mtoto kinyonyesha, sasa tukishika na yeye bado alikuwa anatokanga hizo blister. Kumshika ni ngumu, kutembea haezi tembea, kuvaa nguo haezi vaa.
His skin is fragile to minor trauma, and they are born that way. So a child will present with blisters at birth, depending on how they are born. If they are born by normal delivery, they'll have blisters on the head. Then when they start breastfeeding, they'll get blisters around the mouth.
Wanjiku hana kazi na amelazimika kumwangalia mwanawe kila siku. Mumewe alimtoroka baada ya ugonjwa huu kuzidi.
Naishi na wazazi wangu, isipokuwa ni wazazi wangu hata sijui. Cause hata kwenye nilikuwa nimeoleka ilikama hapo nikabidi nitoke cause mwenye alikuwa amenioa alikuwa ananiambia huyu mtoto atakufanya ufilisike mpaka uishe kabisa, so mpaka tukapata.
Wauguzi wa Tiba Shifa wamekuwa wakimpa ushauri na saha ili kumwondolea msongo wa mawazo na huzuni. Kwa kuwa hakuna tiba ya ugonjwa huu, Marcus amelazimika tu kupewa dawa za kupunguza uchungu na kumwondolea kero ya kujikuna au kujitonesha vidonda.
It is not life-threatening until they get a complication like very severe anemia.
Claire Kinyi mwenye umri wa miaka 37 anazuru kituo cha Tiba Shifa cha Nairobi Hospice. Alianza kuugua mwaka 2015 baada ya kuvuja damu na kuharibikiwa na mimba yake.
Hiyo usiku sikulala, tumbo ilianza kuniuma hivyo polepole, naona damu ikitoka. Ilienda hivyo kufika saa 8 usiku, mtoto alitoka na hiyo usiku akiwa amekufa.
Baada ya kutibiwa kwa muda, hali yake iliendelea kuwa mbaya. Figo zake ziliharibika kabisa na akahitaji matibabu maalum.
Wakapata presha ilikuwa juu, wakaniweka kwa dawa na wakaniambia hiyo presha ndio ilifanya mtoto akufe na atoke.
Ili aendelee kuwa hai, Akinyi alihitaji kupachikwa figo nyingine. Dadake alikubali kumpa figo, lakini mambo yalibadilika dakika ya mwisho.
Ilikuwa dadangu mdogo, tukaenda tukafanya test karibu zote, karibu nimalize, dadangu alibadilika tu.
Tangu wakati huo, amelazimika kutafuta huduma za kusafisha damu kabla ya kupata mfadhili mwingine wa figo. Ndiyo njia pekee ya kuhakikisha anasalia hai. Gharama ya kusafisha figo sio rahisi. Anatumia shilingi 15,000 kila wiki. Hapo kesho tutakueleza zaidi kuhusu magonjwa mengine sugu yanayowahangaisha Wakenya ambao wamekosa tiba na wamesalia tu kutegemea Tiba Shifa. Pia tutakufahamisha kuhusu masaibu anayokumbana nayo Jacqueline Wanjiku, mamake Marcus, kila wanaporejea nyumbani kutoka hospitalini. Yao yamekuwa maisha ya dhiki tupu. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.